Hiyo ilikuwa ni hapo awali. Kwingineko tunaarifiwa kwamba wafanyabiashara humu nchini katika fuo za bahari kaunti ya Kwale wanalalamikia kuwa serikali ya kaunti inawapa leseni raia wa kigeni kufanya biashara na hivyo kuwapa ushindani usioridhisha. Wafanyabiashara hao wanataka leseni hizo zibadilishwe. Kutoka Kwale, huyu hapa Nicky Gitonga.
Haya, asante babu. Ushasema kwamba wafanyi biashara katika eneo hili la Diani hasa wanaotegemea fuo za bahari wanalalama na kulia ya kwamba serikali ya kaunti ya Kwale ama ina ile serikali ya kitaifa imewapatia leseni wageni kutoka mataifa ya nje kuweza kufanya shughuli ambazo hawa wahudumu wa baharini wanazifanya. Hasa kwa mfano baadhi ya shughuli ambazo wanafanya ni kama zile kwa kimombo zinaitwa kwamba safari sellers, ambao ndo wanachukua wageni hapa kuwapeleka katika maeneo mbalimbali ambao ni vituo vya utalii. Sasa wageni hao wanasemekana kwamba wao sasa ndo wanafanya hizo shughuli sawia ambazo wahudumu hawa baharini ambao ndio wenyeji katika eneo hili la Diani wanazifanya, hali ambayo wanasema kwamba imewafanya wengi wao kutopata kile kipato kinachohitajika, na wakisema kwamba hata baadhi ya mikahawa imeweza kuwapatia kipaumbele wale ambao ni maajenti wa kigeni ambao wanajishughulisha na shughuli za kuwasaidia watalii ama kuwapatia huduma mbalimbali ikilinganishwa na wenyeji, wakisema kwamba hata lile kongamano ambalo linaendelea jijini Nairobi la uchumi endelevu wa baharini, basi iwapo basi uchumi huo utaweza kufanyika katika maeneo ya baharini, wenyeji basi huenda wanauliza kwamba nafasi yao itakuwa wapi. Na kwa mengi, wacha nijiunge na mwenyekiti wa wahudumu wa baharini anaitwa Rashid Omar, atuambie mbona wanalia hasa kuhusiana na hili swala zima la wageni kupewa leseni na serikali. Tuko moja kwa moja katika runinga ya Citizen. Mbona mnalalama na naona ni biashara, ni sawa mshindane? Nakushikia tu.
Okay, asante sana Bwana Gitonga. Kama kujitambulisha, majina yangu kamili naitwa Rashid Omari Bagu. Mimi ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara katika fuko ya Diani. Sisi tuna alama kama wafanyabiashara. Alama ya kwanza ni kwamba tuna wageni ambao wamekuja wakavamia biashara yetu ambayo tunafanya. Ijapokuwa biashara ni ushindani, lakini ushindani ule uliopo na wao na sisi ni kivyengine, kwa sababu sisi wenyeji likuwa tupatiwe kipaumbele mwanzo cha kufanya biashara zetu katika fukwe pale mbele ya hoteli, na pia kama inawezekana tupatiwe nafasi ya kufanya biashara zetu pale ndani ya hoteli.
Hizo biashara ni gani? Najua wengine ule pengine ambaye yuko jijini Nairobi atashindwa hawa wanafanya biashara gani katika fukwe za bahari.
Biashara zetu sana sana sisi tunauza information, bi maana kwamba tunachukua wageni tunawapeleka mbuga za wanyama kama vile Tsavo, Masai Mara na Shimba Hills. Hata tunauza pia kijiji cha Mombasa pale kama mahali pa utalii. Sasa biashara hizi ndio wale wageni wamezivamia na kupatiwa license ili kufanyia biashara. Sasa ni kwamba kilio chetu ni kwamba sasa hivi tunaona ni kwamba sisi tumewekwa nyuma zaidi tukilinganisha na wao. Yeah.
Na sasa na pengine mwanzoni kabla tuje katika mahojiano mmesema kwamba hata mikahawa hamruhusiwi kuingia huko ndani, pengine kwenda kuzungumza na watalii, kueleza kwamba kuna sehemu fulani na fulani ambazo zinapendeza uweze kuzuru. Pengine ueleza na mkasema kwamba watalii na wale wageni ambao wamepewa leseni wao ndo wanapewa kipaumbele na wenye mikahawa. Ningependa ueleze hilo swala.
Hizi ni baadhi ya changamoto zile ambazo zinatupata sisi kama wafanya biashara wa kawaida. Kwa sababu mgeni pale unamchukua karibu saa 11 asubuhi, ambapo tayari huu pia ni kuhatarisha maisha. Ambapo sisi kawaida ni umchukue mgeni ndani ya hoteli pale ndani ya mgahawa. Lakini wenye mikahawa huwa wanatukataza sisi ni kwamba wageni wetu tuwachukue nje ya hoteli, ambapo tukilinganisha na wale wenzetu ambao ni wageni wamepewa kipaumbele kwamba wao wanaweza kuongea na wageni wao ndani ya hoteli, na pia wakati wa kuwabeba wanawabebea ndani ya hoteli.
Kifupi, mnabaguliwa ama ni nini?
Ni kwamba kuna ubaguzi hapo kidogo wa kibiashara.
Na wengine watasema kwamba labda nyinyi mnalalama na hamna leseni za kufanya kazi. Je, vibali mko navyo ama ni kulia tu?
Bwana Gitonga, kusema ukweli, nafikiri serikali yetu ya county na national kwamba haiwezi kuruhusu mtu yote ambaye atafanya biashara bila kibali. Majibu yake ni kwamba sisi kama beach operators wote tuna vibali. Tuna vibali kutoka kwa county government, tuna vibali kutoka national government, tunalipa kila kitu.
Haya, wacha nizungumze na mwingine hapa, njoo hapa mbele. Utueleze kero ni lipi? Wenzako wanasema kwamba hakuna ule ushindani ulio sawa, ya kwamba wageni wanapewa kipaumbele. Lakini mimi nafikiria kwamba biashara ni lazima kushindane, na kila mtu atafute mbinu za kupata wateja.
Kwa majina mimi naitwa Yohana Kalama. Mimi ni mfanya biashara wa Diani Beach.
Pacific hasa Safari Seller. Kazi yangu ni kubukisha wageni, kupeleka Amboseli, Masai Mara. Kuna usafiri wa ndege, kuna usafiri wa basi. Ukweli wenyewe ni kama alivyozungumza bwana chama kutangulia ni kwamba tuna ubaguzi ndio umekuwa kipaumbele baina ya wawekezaji na sisi locals. Ninaposema hivyo ni kwamba hata maeneo tunaofanyia kazi ni huko kwa mahoteli. Tukifika huko pia wale investors wenyewe, kwa mfano special kama Swahili Beach, ukifika pale special Swahili Beach hataki mtu yoyote aongee na wageni. Anaambia wageni kwamba wasifanye biashara na Waafrika, wasifanye biashara na watu wa beach, wasifanye biashara na locals. Hata barua zimeandikwa zimewekwa kwa room, na kila mgeni hata wafanyikazi wameambiwa waeleze wageni namna hiyo. Sasa sisi tunalalamika, tunaumia. Upande wa kubeba wageni pia Swahili haruhusi, hata kama unataka kwenda pale pengine ukajivinjari kunywa soda nina hairuhusiwi. Hiyo ni changamoto.
Na hili shida imekuwa kwa muda gani pengine?
Hiyo shida tuko nayo tangu hizo hoteli zifunguliwe. Na kuongezea pale ukifika Swahili kuna pale kuna beach. Ile beach yule muhindi, yule mwekezaji ameingia mpaka kule kwa bahari, anavunja na kujenga kuta kule ndani ya maji, of which that anaharibu mazingira.
Kwa hivyo biashara.
Sijui watu wa NEMA wanaona hii ama watu wa NEMA wako wapi? Ningeomba watu wa NEMA waingilie kati hili jambo, wajulie ni kwa nini yule mwekezaji anajenga kuta ndani ya bahari.
Asante. Wacha tusikize maoni ya mwisho. Kwa hivyo baada ya hichi kilio chenu mmeweza kukipeleka katika idara husika ama mnalia? Na je, baada ya hapa iwapo kilio chenu hakitasikika mtachukua hatua gani?
Mimi ni Gideon Kibindu, mimi ni Vice Chairman wa Salto na vile vile ni member wa Beach Operators. Mimi kama Salto ni wale wa hawa wafanyi biashara ambao ni chama kinaosimamia wafanyi biashara wa utalii, na hawa members wetu wananyanyaswa, hawana haki ya kuingia hotelini kupatia wageni wao information. Hao foreigners ambao wamepewa kibali kama wenyeji ni makosa, wanaumiza wenyeji. Vile vile hawa foreigners wamefungua children homes ambazo hizi children homes zinaleta watoto kutoka bara zikiwalete hapa, wakisomea hapa wanapewa basari na county ya government ya Kwale, na wameletwa na foreigners.
Kwa hivyo nini, hatua gani mtazichukua? Mnaona mmelia, mtachukua, what is the way forward? Acha niongee kizungu kidogo. Hatua gani mtachukua? Tumalize tafadhali.
The way forward ni kwamba Honorable Balala afanye mkutano na beach operators na tour operators, kwa sababu amefanya mkutano na investors na akawapa nguvu zaidi kuliko sisi wenyeji.
Kwa hivyo nyinyi mtafanya nini?
Sisi tunataka tukutane na serikali kuu ndio tuweze kuongelea hii maswala na pamoja na county government.
Haya, asante sana. Wanasema wanataka kukutana na waziri wa utalii nchini Najib Balala pamoja na gavana wa kaunti Salim Mvurya ili kuweza kutanzua utata uliopo, wakisema kwamba licha ya wao kuwa wenyeji katika eneo hili, basi biashara hazifanyiki vizuri katika fukwe za bahari, kwani wale wageni wa kutoka mataifa ya kigeni waliopewa leseni ndio wamepewa kipaumbele, na basi kile kibaba chao kimeweza kuchukuliwa na kuliwa na wengine. Baadaye nitaweza kuzungumza na afisa wa serikali ya kaunti ya Kwale Hamisi Mwandaro katika eneo hili la Msambweni, atueleze, je, ana ufahamu wa wageni hao kupewa leseni, na kama ana ufahamu mbona kuwapatia kipaumbele wageni kushinda wenyeji? Narudi kwenu studio.